Lengo kuu la utafiti huu lilikuwa ni kutathmini iwapo mazingira ya shule jumuishi za msingi pamoja na sekondari yanakidhi mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na kama sera na mikakati ya elimu inakidhi mahitaji tofauti ya wanafunzi wakati wa kujifunza na kufundishwa. Kwa ujumla, matokeo ya utafiti huu yanaonyesha kuwa wanafunzi wenye changamoto za uoni katika shule jumuishi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo zifuatazo. Ya kwanza, kuna upungufu mkubwa wa walimu wenye ujuzi wa kufundisha wanafunzi wenye changamoto za uoni na vifaa vya kufundishia kama nukta nundu, tarakilishi, vichapishi vya nukta nundu, makaratasi ya nukta nundu na kalamu ambavyo vina mchango mkubwa katika ufaulu wa wanafunzi hawa. Lakini pia utafiti umeona kwamba kuna upungufu wa fedha za kukidhi mahitaji ya shule jumuishi ambazo asilimia kubwa ni za bweni. Na utafiti pia umebaini kwamba kushindwa kutembea kwa wanafunzi katika maeneo ndani ya shule kutokana na miundombinu isiyo rafiki. Lakini pia ubora hafifu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, mfano vitabu. Lakini eneo lingine ambalo utafiti umebaini ni unyanyapaa wa wanafunzi wenye changamoto za uoni kutoka kwa baadhi ya walimu na wanafunzi wenzao. Lakini pia utafiti umeona upungufu wa wafanyakazi wa ziada. Wako wafanyakazi ambao sio walimu, ambao kazi yao ni kuwasaidia wanafunzi hawa wenye uoni hafifu au wenye changamoto za uoni katika process ya kujifunza. Sasa shule nyingi zina upungufu wa wafanyakazi hawa. Na mwisho, utelekezwaji wa watoto wenye changamoto za uoni mashuleni, hasa na wazazi wao na walezi wao. Wazazi wengine wanachukulia hizi shule jumuishi au shule ambazo zinachukua watoto wenye changamoto za uoni kama ni dumping place. Wakishampeleka mtoto akimweka pale, basi wanaona kwamba wameondokana na mzigo wa kuwalea hawa watoto. Ndugu washiriki, kulingana na utafiti huu mtaona kuwa wanafunzi wengi, asilimia 81, wenye changamoto za uoni hawaridhishwi kabisa na mazingira ya kujifunzia kwa ujumla. Kwa kuzingatia kuwa asilimia 81 ya watu wenye changamoto ya uoni wanasema kuwa hawaridhishwi na mazingira ya kujifunza kwa ujumla, ni wazi kwamba kundi hili litazidi kuachwa nyuma katika mfumo wa elimu na kuachwa katika duara la utegemezi, ili hali wakiwezeshwa wanaweza kufanya vizuri zaidi.